Hallelujah.
Haleluya, haleluya takatifu.
Hallelujah. Praise be to God for the great things he has done.
Jina la Bwana lihimidiwe kwa mema na mambo makuu aliyoyafanya kwa ajili ya watu wake kila siku.
For this is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it. Amen.
tushukuru, tunyenyekee.
Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Bokesens wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part one of our lesson,
Hii ni sehemu ya kwanza somo letu.
Sanctify Yourself.
Jitakase wewe mwenyewe.
Sanctify yourself.
Jitakase wewe mwenyewe.
Let's turn our Bibles to 1 Thessalonians
Tutaelekeza Biblia zetu, tafadhali tuelekeze waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya kwanza ya 5 mstari wa 22.
chapter 5, verse 22. Reading verse 22 and 23 of 1 Thessalonians, the 5th chapter, it says, abstain from all appearance of evil,
Jitengeni na ubaya wa kila namna,
and the very God of peace sanctify you wholly.
na Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
And I pray your whole spirit, soul, and body be preserved blameless until the coming of our Lord Jesus Christ.
Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. And being, hallelujah, being sanctified is to be, hallelujah, set apart, hallelujah, to for a special use or purpose.
Amen. Hii maana yake ni kuwekwa wakfu, kutengwa kwa ajili ya majukumu maalum, sababu maalum, lengo maalum katika Yesu Kristo.
As Christians, we have to be separate from the world
Kama Wakristo tunapaswa kuwa tujitenge na ulimwengu,
to be the children and servants of Christ.
kuwa wana na katika huduma ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
It's a process of being apart and being made holy.
Ni njia na hali ya kuwekwa, kutengenezwa kuwa watakatifu.
Holy vessels filled with the Holy Ghost.
Yaani vyombo vilivyo takatifu, vilivyojazwa na Roho Mtakatifu katika Roho wa Bwana.
So verse 22, abstain from the all appearances of evil. Separate yourself from everything that is evil.
Tumeambiwa mstari 22, tujitenge na ubaya wa kila namna,
Because we know that sin is of the devil.
kwa maana tunajua dhambi ni za shetani, ni ya shetani.
Amen.
Amen.
And verse 23,
Mstari wa 23,
and if we do that, if we separate ourselves from evil,
tukijitenganisha na uovu,
and all, it didn't say that some appearance, it said all appearance of evil.
sio baadhi, kila namna ya uovu inayoonekana, yani appearance, angalau inayoelekea, inaashiria.
And amen, and drawing nigh to righteousness and true holiness of God.
Tukaribie haki na utakatifu wa kweli wa Bwana,
He said, in verse 23, he said, the very God of peace will sanctify you wholly.
na Mungu wa amani atutakase kabisa, yani kamili, jumla jumla kabisa.
The title says, sanctify yourself,
Kichwa cha habari cha siku ya leo inasema tujitakase sisi wenyewe.
but God will sanctify you wholly.
Lakini hapa tunaambiwa Mungu mwenyewe atatutakasa kabisa.
Amen.
Amen.
It's things that we have to do in Christ Jesus for Christ Jesus to keep us.
Kuna mambo tunatakiwa kufanya ili Yesu Kristo atuhifadhi, atulinde, atutunze.
Amen.
Amen.
Because what dwells in us after you receive the Holy Ghost is the temple of God in you.
Kwa maana tukishampokea Roho Mtakatifu, miili yetu sisi tunaitwa ni hekalu la Roho wa Bwana.
And we know, according to Scripture,
Na tunajua kulingana na maandiko
if we defile God's temple, God will destroy us.
imeandikwa, yule atakayeliharibu hekalu la Bwana la Yesu Kristo, Mungu atamharibu.
This body is not ours, it's the Lord.
Miili yetu sio ya kwetu, ni ya Bwana.
Amen.
Amen.
Sanctify yourself.
Tujitakase sisi wenyewe.
And I pray, the man of God said, I pray to God that your whole spirit and soul and body be preserved, kept, and blameless until the coming of our Lord Jesus Christ.
Haleluya. Na mtumishi wa Mungu anasema Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
That's the hope of all the under shepherds, the pastors.
Hayo ndiyo matumaini ya wachungaji wote,
And that should be your hope too.
na hili iwe ni tumaini lako wewe pia.
That, hallelujah, that our whole spirit and soul and body be kept blameless. God wants us to be without spot or blemish.
Nafsi zetu, roho zetu, kila kitu kinachotuhusu sisi kihifadhiwe bila mawaa, bila kasoro, bila uchafu wowote.
He wants us to be without spot or blemish when he comes.
Anataka tusiwe na doa wala hitilafu yoyote atakaporudi.
Amen.
Amen.
Until the coming of our Lord Jesus Christ.
Hadi kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Your soul, your spirit, and your body being kept.
Nafsi yako, roho yako na mwili wako uhifadhiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And here, turn your Bibles to 2 Peter
Tuelekeze Biblia zetu kwa waraka wa pili wa Petro.
3:1. And it says, 2 Peter 3:1, it says, this second epistle, beloved, I now write unto you, in both which I stir up your pure mind by way of remembrance.
Anasema, wapenzi wa waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha,
Verse 2, that ye may be mindful of the words which were spoken before the holy prophets, and of the commandments of the apostles of the Lord and Savior.
mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu.
So what the man of God is saying is what I'm saying too. And he said, and when anytime the word of God is being preached to, we putting you in remembrance of what was given to the apostles, which were, hallelujah, by our Lord and Savior Jesus Christ as commands to the church.
Anachosema mtumishi wa Mungu ndicho ninachosema kwamba tunakumbushana yale ambayo tulioamriwa na wanafunzi wake Yesu Kristo.
God is not asking us, God is commanding us, God is charging us to, hallelujah, to be holy,
Mungu hatubembelezi wala hatuombi wala hatusihi, anatuamrisha tuwe watakatifu, kuwekwa wakfu, kujitakasa.
to be sanctified. Amen.
Amen.
As children of God.
Kama wana wa Mungu.
So he's saying that I'm letting you know, I want you to stir up your pure mind by way of remembrance. I want you to, hallelujah, stir up and remember those things which are clean, those things which are pure, those things which are holy,
Anasema tuchochee yale ambayo ni mambo masafi matakatifu yanayompendeza Mungu, mambo ambayo ni mema.
those things which are good. And the word pure, to be clean.
Neno ambalo ni pure ina maana yani ni safi, halina kasoro yoyote,
Your clean mind in Christ Jesus.
na fahamu zilizo safi katika Yesu Kristo.
For the scriptures say, who are we to instruct God?
Kwa maandiko anasema sisi ni nani mpaka tumuelekeze Mungu?
But we have the mind of Christ.
Bali tuna ufahamu wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
To do those things which are holy.
Kufanya yale ambayo ya matakatifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That you be mindful, that you understand, hallelujah, the words which were spoken before, that were spoken before by the prophets and the commandments of the Lord.
Ili tuelewe maneno ambayo yametamkwa na manabii na wanafunzi wa Yesu Kristo na wafuasi wa Yesu Kristo.
We talk about walking in the, hallelujah, walking in the Holy Ghost.
Tunazungumzia kutembea katika Roho Mtakatifu.
And I'm going to give some examples, hallelujah, of, thank you, Jesus.
Na tutatoa mifano.
Give you some examples of, hallelujah, that hope of your spirit, soul, and body being kept until the time
Asante Yesu. Nitakupa mifano ya jinsi tunaweza kuhifadhiwa nafsi, mwili, roho mpaka wakati ule
of the return of our Lord and Savior Jesus Christ.
Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi.
Amen.
Amen.
And he said, occupy till I come.
Na amesema tutawale, tumiliki mpaka atakavyokuja.
Galatians, the 5th chapter, verse 16.
Wagalatia 5 mstari 16.
This I say then, walk in the Spirit, and ye will not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the spirit against the flesh. And these are contrary one to another, so that ye cannot do the things that ye would. Read those two verses, please.
16, 17, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Amen. So for your soul, for your spirit and soul and body to be preserved, I'm going to give you some examples of how we to, hallelujah, keep our spirit, keep our souls, and keep our bodies, hallelujah, blameless before God.
Nitakupa mifano ya jinsi ambavyo tunaweza tukahifadhi miili yetu na nafsi yetu bila mawaa mbele za Mungu. Nitasoma mstari wa 18, nimemiss. I think I missed verse 18, please.
Read that.
Lakini nitasoma katika jina la Bwana. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Amen. So right now, these examples of hallelujah, of keeping your spirit right before God,
Sasa hivi mifano ya kutunza roho yako mbele za Bwana,
keeping yourself in the Holy Ghost.
kijihifadhi katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
And it says here, not walking in the flesh, but God wants you to walk in the spirit,
Hatutembei katika mwili bali tunatembea katika roho
that you don't fulfill the lust of the flesh.
ili tusitimize tamaa za mwili.
For we know there's no good, no clean or good thing that's in the flesh.
Tunajua hakuna chochote kilicho chema katika mwili huu.
Amen.
Amen.
The flesh profited nothing.
Mwili huu hauna faida yoyote, hautufaidii chochote.
Amen. There's nothing good in the flesh, Jesus said.
Hakuna chema katika mwili, Bwana Yesu alituambia.
It's the spirit that quickens, but the flesh profited nothing.
Ni mwili ndio ni roho ndio inahuisha, lakini mwili hausaidii kitu chochote, hauna faida yoyote.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you're going to have wars. There'll be wars between the flesh and the spirit. That's why in walking in the spirit, you're in tune with God.
Ndio maana kuna faida kutembea katika roho. Ndio maana ukitembea rohoni unakuwa yani njia moja, unakuwa pamoja, unaendana, unashirikiana na Mungu.
And you're able to die daily to sin because you're constantly beating this flesh.
Na kila siku unakufa katika dhambi, kwa maana unasulubisha mwili huu.
What are you beating it with? Fasting, praying,
Unapiga na nini? Kufunga, kuomba
the word of God, walking in righteousness and true holiness.
neno la Mungu, ukitembea katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Amen.
Galatians, hallelujah. Hallelujah. The 19th verse, it says, now the works of the flesh are manifest, are made manifest is made known,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, yani yanajulikana, ndiyo haya: uasherati.
which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, adultery, witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, sedition, heresy, envy, murder, drunkenness, reveling, and such alike, of the which I told you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Read those verses, please.
Haleluya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Tasoma 19 kwa kuendelea katika jina la Bwana. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
According to scripture, to keep yourself without spot or blemish, or to be blameless at the coming of our Lord and Savior Jesus Christ,
Kulingana na maandiko, kujiweka safi, kujikinga na mawaa na kasoro zote hizi na unajisi,
all these sins, hallelujah, will cause you to miss heaven.
dhambi zote hizi, zozote kati yao zitakusababisha ukose mbingu.
All these sins will cause, hallelujah, you cannot inherit the kingdom of God, hallelujah, if you're doing any of these sins than which I just read.
Hutarithi ufalme wa mbinguni kama unatenda yoyote kati ya dhambi hizi nilizotoka kuzisoma.
So you need to Stir up your clean mind and keep yourself in remembrance of these things not to do.
Yaani inabidi ukumbushe fahamu zako, ujikumbushe, uziwe makini sana, uzikariri, uzijue na ujiepushe nazo sana.
Because these sins are an abomination unto God.
Kwa maana dhambi hizi ni machukizo mbele za Bwana.
Okay, but the other side of the fence,
Lakini upande mwingine
hallelujah, of the Spirit that's going to be pleasing to God,
ya roho ambayo yanampendeza Mungu, yanayokubalika na Mungu,
acceptable to God. Verse 22, it says, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law.
mstari wa 22 unatuambia, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
God, hallelujah. The fruits, this the fruits of the Spirit, the Holy Spirit, of the Holy Ghost that God give us.
Ni matunda ya Roho Mtakatifu ambayo Bwana Mungu wetu ametupatia.
Walk in them.
Tembea, tutembee katika hayo.
Amen.
Amen.
And you walk in them, you'll be pleasing unto the Lord.
Na unavyotembea katika hayo utakuwa unampendeza Mungu.
God is love.
Mungu ni upendo,
And the love of God that's shed abroad in our hearts.
na upendo wa Mungu na ujae ndani ya mioyo yetu.
God give us peace and joy.
Mungu ametupa furaha na amani.
Hallelujah. Long suffering. He won't give us no more than we can bear.
Amesema ametupatia pia uvumilivu. Mungu hawezi kutujaribu kuliko tunavyoweza kuvumilia.
He gives us a heart and mind to be able to take the pain.
Anatupa ufahamu na jinsi ya kuweza kuvumilia maumivu yale,
For we know that weeping may endure for a night, but joy is coming in the morning.
kwa maana tunajua machozi hudumu kwa muda tu, bali furaha huja asubuhi.
The gentleness and goodness of Jesus.
Upole na wema wa Yesu Kristo.
Amen. The temperance of Jesus.
Amen. Kiasi alichokuwa nacho Yesu Kristo,
The meek and humbleness of Jesus.
unyenyekevu aliokuwa nao Yesu Kristo.
Hallelujah. We have his Spirit.
Haleluya. Tunayo roho wake.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo alisema nifuate mimi ninavyofuata Yesu Kristo.
Verse 24, and they that are Christ have crucified the flesh with affections and lusts. Read that, please.
Mstari wa 24, katika jina la Bwana Yesu nitasoma.
24.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
When I said earlier about beating this flesh with fasting, prayer, being before the Lord, operating in the Spirit, this is what it's talking about.
Ndio hapa niliposema awali, kupiga mwili huu, kutiisha mwili huu, kusulubu mwili huu, ndio hapa anavyozungumzia.
As many as been baptized in Christ Jesus have put on Christ Jesus.
Wale waliobatizwa katika Yesu Kristo wamemvaa Yesu Kristo na tabia zake.
In the 6th chapter of Romans, those that have been baptized in Christ Jesus, hallelujah, has risen to walk in the newness of life.
Warumi 6 inasema wale waliomvaa Yesu Kristo wanatembea katika upya wa uhai na wa uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 25 and 6, it says, 26, it said, if we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us not be with divers of vain glory, hallelujah, and provoking one another, envying one another.
Haleluya. 25 inasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Haleluya. Tusijisifu bure tukichokozana na kusudiana.
Verse 25 and 26.
Yes.
Thank you, Lord. It says, and if we're going to live in the Holy Ghost, live in the Spirit of God.
Tukiishi katika Roho wa Yesu Kristo, Roho wa Mungu.
Hallelujah. The scripture is supporting this lesson by saying walking in the Spirit of God.
Unaona maandiko hapa yana support somo hili kwamba tutembee katika Roho, sio katika mwili.
Amen.
Amen.
We got to be an example of God's holiness.
Inabidi tuwe mfano wa utakatifu wa Mungu wetu.
Amen. And let us not be desirous of vainglory.
Amen. Na tusipende sana kutaka utukufu na sifa zisizokuwa na faida, zisizokuwa na maana.
I'm not going to steal God's glory.
Sitathubutu kuiba utakatifu, utukufu wa Mungu wetu.
But in everything, let's give thanks. Let's give the glory to God.
Bali katika yote tumpe Bwana utukufu kwa mambo makuu anayoyafanya.
for the great things he's done. Amen.
Amen.
I believe it was the Pilate was arrayed, hallelujah, in purple, and the people, they said it sounded like the voice of a god. And I believe it was Pilate, and he was in a parade, and the people were praising him, and God sent an angel and immediately killed him, smote him. And the Bible said he was smote, God smote him, and he was eaten of worms. Why? Because he did not give God the glory.
Kuna mtu katika Biblia tutakuja kuhakikisha baadaye utafuta kwa muda wako, alijisifu akawa amevaa mavazi ya zambarau ya kifahari, anajitukuza na nini. Mungu alimuua pale pale, na wale funza wanaokulaga maiti wale walikula mwili wake pale, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
Amen.
Amen.
When, hallelujah, I believe it was Paul and Silas, they had did a miracle, and they wanted to call them names of their gods. Hallelujah. And he said, don't give me the glory. Don't give us the glory for what was done. Give God the glory.
Nadhani ni Paulo na Silas walitaka kupewa na watu wa mahali pale majina ya miungu yao, wakasema msitupe majina yoyote, mpeni Bwana Mungu wetu utukufu.
Amen.
Amen.
To God be the glory for the great things he's done.
Utukufu na uende kwa Bwana kwa mema aliyoyafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
And not provoking one another or envying one another.
Wala tusichokozane wala kuoneana wivu.
This is how you walk in the Spirit.
Ndivyo ambavyo unatembea katika Roho.
Amen.
Amen.
Amen. Having compassion and making a difference.
Ukiwa na huruma na kuleta tofauti,
Showing the love of God
ukionyesha upendo wa Kristo
and admonishing one another as brothers and sisters in the Lord.
na kutiana moyo na kupeana nguvu kama madada na makaka katika Yesu Kristo, katika Bwana.
And we talk, he said that your whole spirit, soul, and body be preserved blameless until the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.
Miili na nafsi zetu zihifadhiwe mpaka kuja kwake Yesu Kristo.
We're going to talk about the soul.
Tunazungumzia nafsi.
What about your soul? Genesis 2:7.
Tukizungumzia nafsi tunaenda Mwanzo 2:7.
And it says in Genesis 2:7, and the Lord God formed man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul.
Amina. Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani, samahani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen.
Amen.
A living soul. That's that the God had breathed into man the breath of life. Amen. And that's where your soul comes from. Amen.
Mungu akapulizia nafsi iliyo hai. Huko ndio nafsi yetu inapotokana.
Hallelujah.
Haleluya.
Also being created in the image of God.
Na pia kuumbwa katika mfano wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I know people love their animals
Najua watu wanapenda mifugo yao, wanyama wao.
and they treat them as family members and all that.
Wengine huku wanawaona ni kama wanafamilia.
But a lot of people are in error when it comes down to them having a soul.
Wengi wanakosea, wanatuambia eti wanyama wao wana nafsi. Wanakosea.
All dogs don't go to heaven. Dogs don't go to heaven.
Mbwa hawaendi mbinguni.
Amen.
Amen.
Dogs, animals, cats, you name, you can call them whatever. They're your pets. Okay. They ain't food. That's fine. But they do not have soul.
Mbwa, paka, ng'ombe hawana nafsi.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Ezekiel 18:4.
Ezekiel 18 mstari wa 4.
We're going to read to verse, hallelujah, verse 9. And it says, we're going to start, we're going to alternate verses. Verse 4 says, behold, all souls are mine. As the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. That soul that sinneth, it shall die. Read.
Mstari wa 4 unasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Who's saying this? God is saying.
Nani anasema haya? Mungu ndio anasema haya.
All souls are mine, saith the Lord.
Nafsi zote ni za kwangu, anasema Bwana.
I sold my soul to the devil. I thought, no, you know, you gave in to the devil.
Watu wanasema eti wametoa nafsi yao kwa shetani. Huna nafsi ya kumpa shetani.
You chose to serve the devil.
Wewe umeamua kumtumikia shetani.
Who you yield your members to is whom you serve.
Sema hivi. Unayempa viungo vyako ndio unayemtumikia.
You chose to be the servant of sin instead of the servant of God.
Umeamua kuwa mtumishi, mtumwa wa shetani, ndio ulichoamua. Hamna nafsi ulio nayo ya kumpa shetani hapo, hakuna. Hakuna.
And he that let will let least you be taken out of the way.
Na tuwe waangalifu tusije tukatekwa nyara, mateka.
So God is like, hey, you wanna serve the devil? I'm gonna let you go.
Mungu anasema unataka kumtumikia shetani na kuachia, nenda.
You go ahead and serve him.
Nenda mtumikie.
And I got a hell for you to burn in.
Na nina jehanamu ya wewe kuteketea.
Amen.
Amen.
Verse 5. But if a man be just and do that which is lawful and right, and have not eaten, hallelujah, upon the mountain, neither have lifted up his eyes to the idol of the house of Israel, hallelujah, neither have defiled his neighbor's wife, neither have come near to a mistress woman, hallelujah, and have not oppressed any, but have restored to the debtor his pledge, have spoiled none by violence, have given his bread to the hungry, and have covered the naked with a garment. He that have not given forth upon usury, neither have taken any increase, that have withdrawn his hand from iniquity, he execute truth and judgment between man and man, hath walked in my statutes and have kept my judgments to deal truthfully. He is just. He shall surely live, saith the Lord God.
Amina.
Amen. Read those verses, please, to verse 9.
Nitasoma 9 mpaka 5 mpaka 9 katika jina la Bwana Yesu. Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu. Naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote. Naye ameuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake. Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu.
See, in these verses, a lot of this are worldly things. God said, if you don't do these things, then hallelujah, and you walk truthful and you're just, and hallelujah, you will surely live.
Mungu anatuambia tukifanya haya, kutenda mema, tutaishi tukiwa wenye haki, tukiwa watakatifu,
Being righteous, being holy, being sanctified, separate from the world,
tukiwa tumetengwa, tumewekwa wakfu pembeni na ulimwengu
and dedicated unto me, the Lord said.
na kujitoa kwake yeye, tumejitenga wakfu kwake, tutaishi hakika.
He said, you're going to surely live. Hallelujah.
Haleluya.
The songwriter said, look and live, my brother, live. Look to Jesus Christ and live.
Kuna mwimbaji amesema, angalia kaka yangu, ndugu yangu, angalia, muangalie Yesu ili uishi.
It's according to his word, hallelujah, if you only take the time to look and live.
Ni kulingana na neno lake. Haleluya, tukichukua muda na kumwangalia Bwana.
Amen.
Amen.
Mark 8 and 34.
Marko 8:34.
Mark 8, verse 34. Hallelujah. I'll start there. And it says, and when he called the people unto him with his disciples also, he said unto them, Whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Read.
Tasoma Marko 8:34 katika jina la Bwana Yesu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate.
And whosoever will save his life shall lose it. But whosoever shall lose his life for my name's sake and the gospel, the same shall save it. Read.
35. Kwa kuwa mtu atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha.
Amen.
Amen.
You say to live is Christ and to die is gain.
Kuishi ni Kristu na kufariki ni faida.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That if you come into Christ, if you profess to be a child of God, you profess to be saved. He said, deny yourself and pick up your cross and follow me daily.
Anasema kama wewe unajiita umeokoka, tunatakiwa kila siku tuchukue msalaba wetu tumfuate Yesu Kristo.
Not just on a Sunday.
Sio tu Jumapili, sio tunapojisikia kufanya hivyo, sio unapojisikia wewe ni mtakatifu wa kiroho sana,
Not just when you feel like doing it. Not when you feel sanctimonious or trouble hitting your house and you just feel as though you got to call on, oh God.
sio kwamba shida imeikuta nyumba yako sasa unataka kuitia jina la Mungu.
No, every day, every second, every minute.
Kila siku, kila sekunde, kila dakika.
Amen.
Amen.
Non-stop.
Bila kunyamaza, bila kuchoka.
Not just on Christmas.
Sio tu eti wakati wa sherehe, eti Pasaka, si Christmas, which we don't celebrate anyway,
Not just on Easter. No, we celebrate Passover.
ambazo hatupaswi sisi kusherehekea kabisa.
And that we do, hallelujah, as often as we do it, we remember, hallelujah, Calvary. We remember the shedding of his precious blood,
Sisi tunasherehekea na kushiriki mwili wa Bwana tukikumbuka Calvary,
partaking of his broken body and shed blood,
tukishiriki mwili wake na damu yake iliyomwagwa,
in remembrance of the sins, hallelujah, that, hallelujah, him dying for us, the sins of the world, your sins and mine.
kikumbuka alivyofia kuondoa dhambi za ulimwengu, zangu na za kwako.
The Lord says, often as you do it, do it in remembrance of me. Remember me.
Bwana ametuambia tunapofanya hivyo tufanye hivyo kama ukumbusho, tukimkumbuka yeye.
Amen.
Amen.
Not when it's convenient.
Sio wakati eti ni rahisi kwetu.
Sanctify yourself.
Tujiweke wakfu, tujitakase.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 36.
36,
Mark 8:36, it said, For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his soul? And it said, or what shall a man give in exchange for his soul? 36 and 37.
36, 37 katika jina la Bwana Yesu. Kwa kuwa itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
People, hallelujah.
Haleluya.
The Lord has asked a question here.
Bwana hapa anauliza swali.
You can gain the whole world. You can be rich, filthy rich.
Unaweza wewe ni tajiri, yani tajiri kabisa,
You can buy, sell, go wherever you want, do whatever you want. Your money will take you in from one end of the world to the other.
yani una pesa ya kusafiri kutoka upande mmoja wa dunia kwenda upande mwingine,
But your money ain't going to be, you're not going to be able to buy salvation with it.
lakini huwezi kununua wokovu na hizo pesa zako.
Your money perish with you.
Huwezi kununua uzima wa milele, yaani mali yako itaangamia na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Unless you repent and be baptized in Jesus' name for the remission of your sins and receiving the gift of the Holy Ghost, hallelujah, and speaking in tongues as a spirit of utterance.
Usipotubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, ukapokea Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha kama Roho wa Mungu anapokupa ndimi.
The word of God said, any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Neno la Mungu linasema yule asiye na Roho wa Kristo sio wa kwake.
One Lord, one faith, one baptism.
Roho moja, imani moja, ubatizo mmoja.
One God above all, through all and in you all.
Mungu mmoja juu ya yote, kupitia wote na ndani ya wote.
If anybody come with another gospel or another plan of salvation,
Akija mtu yoyote na mpangilio mwingine wowote, maelekezo mengine yoyote,
the church is instructed to let them be accursed.
kanisa limeambiwa huyo analaaniwe.
If an angel from heaven or I come with another word, another gospel,
Malaika kutoka mbinguni akija na injili ingine tofauti, na alaaniwe.
let him be accursed. Am I persuaded of men or am I persuaded of God?
Tunashawishiwa na Mungu, wanadamu tunashawishiwa na Mungu.
If I'm persuaded of men, then I cannot be the servant of Christ.
Kama tunashawishiwa na binadamu, hatuwezi kuwa watumishi wa Mungu.
If I believe man's salvation instead of God's salvation, I cannot be the servant of Christ.
Kama ninafuata wokovu wanavyotaka wanadamu, siwezi kuwa mtumishi wa Yesu Kristo.
That's why Jesus said, if I give my life for the gospel, hallelujah, I shall live.
Ndio maana Bwana Yesu anasema nikitoa nafsi yangu kwa ajili ya Injili nitaishi.
If I'm not ashamed of him, I'm going to live.
Kama sitamuonea haya nitaishi milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verse 38, whosoever therefore be ashamed of me and of my words in this adulterous and sinful generation, of him also shall the Son of Man be ashamed, when he come in the glory of his Father with the holy angels. Read, please.
38. Maana kila mtu atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
This right here concludes part one of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu, Jitakase wewe mwenyewe.
Sanctify yourself. And the Holy Ghost is instructing me to break that down as to how your, hallelujah, your spirit, your soul, and your body, hallelujah, is to be blameless until the coming of Christ.
Roho wa Bwana ananielekeza nichanganue vizuri zaidi jinsi ambavyo nafsi, mwili na roho yako inaweza ikajiweka wakfu, ikatakasika katika Yesu Kristo,
And putting an emphasis on being sanctified before God, acceptable, hallelujah, unto God, and being holy and being sanctified, separate, set apart from the world.
na jinsi ambavyo tunaweza tukajiweka wakfu, tumejitenga na ulimwengu.
Amen.
Amen.